Kiukweli mimi na Chokoraa hatuna tofauti. Ukweli ambao usiojificha ni kwamba Kate ambaye ni mwanamke wa Chokoraa, mimi alikuwa ni rafiki yangu zamani sana. Ni zaidi ya miaka 4 5 nilishakuwa na uhusiano naye, lakini zamani. Ila Chokoraa kuna watu ambao walimfikishia, yeye alikuwa hana uhusiano mzuri. Kulikuwa kuna sintofahamu kati ya yeye na mwanamke wake. Lakini licha mimi kuwa na uhusiano na binti zamani miaka 4 iliyopita nyuma, yeye pia ana watu ambao anafahamiana nao before mimi. Nao pia ni washikaji zangu vile vile katika mzunguko ambao mimi niko na washikaji zangu. Umeona? Kwa hiyo anafanya nao mawasiliano, ni washikaji zangu ambao pia mimi vile vile wananikubali. Kwa hiyo kuna rafiki yangu pia anafanya naye mawasiliano kama ndugu yangu, yani mtu mmoja ni ndugu yangu. Yule bwana Chokoraa katika ugomvi wake na mwanamke wake akakuta ile namba imewasiliana yule. Akacheki, akafuatilia ile namba kucheka katika profile picha ya WhatsApp, akakuta nimeseviwa mimi. Kwa hiyo alicho mind Chokoraa akamwambia, ina maana wewe umerudisha uhusiano na Charz Baba. Umeona? Yule mwanamke akamwambia hapana, huyu ni rafiki yake Charz Baba, ila mimi nafahamiana naye kabla ya Charz Baba. Kwa hiyo bwana Chokoraa alipanic kwa sababu na unajua mapenzi yana nguvu kuliko hata breakdown. Alipanic akaanza kupigana na mwanamke wake. Mimi pia imeniuma sana sababu Chokoraa mimi ni ndugu, kama ndugu yangu. Tulifanya kazi twangapeta muda mrefu sana. Tulifanya vitu vingi mno. Kwa hiyo waligombana. Yule mwanamke hakuwa na budi ya kusema kwamba kukubali ambaye anaambiwa, kwa sababu unapopigwa kwa shuruti unaambiwa hivi, unaweza kukubali labda unafikiria labda ile kesi au kipigo kitaisha, lakini kiukweli mimi sina mahusiano na mwanamke. Isitoshe na mke wangu, yani nimeoa na mke na ndoa yangu takatifu tena ya kanisani. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu, na vivyo nisingependa kumchonganisha mke wangu na watu wengine wa mjini mjini labda. Lakini na familia yangu nampenda sana mke wangu Rehema Sospita Marwa ni mke wa maisha yangu, kwa hiyo nampenda sana. Zaidi hapo siwezi kumchanganya changanya, nikaharibu ndoa yangu, nikakosa kula vizuri sababu ya uhusiano wa kupita ambao hauna maana.